Kila jambo chini ya jua lina kusudi la Mungu ndani yake. Hali kadhalika sisi Wakatoliki mwaka huu wa Jubilei miaka 2025 tunapofanya Jubilei, ni Jubilei ya imani yetu, Jubilei ya Kikristo. Jubilei yetu ni Yesu mwenyewe. Kristo alituletea matumaini. Ndio tunasherehekea Jubilei kuu ya 2025. Nadhani unajua salamu ya Jubilei ya mwaka huu. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Jubilei kwa Wayahudi ilikuwa mwaka wa 50. Walitakiwa kusameheana, walitakiwa kuanza maisha mapya, kupumzisha ardhi, mashamba. Hakuna bosi wala mfanyakazi, hakuna mkubwa na mtumwa, wote walikuwa wanasawazisha maisha yao yaanze upya. Ni Jubilei ilikuwa sasa kuanza upya, kuwa na matumaini kwamba tumtazame Mungu aliyetutoa Misri na twende kwake katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Sisi tunaosherehekea Jubilei, wakati ule Wayahudi walisherehekea mwaka wa 50. Sisi kila miaka 25, 25, 25 tunasherehekea kikanisa na katika imani yetu. Basi Jubilei maana yake pia kutazama nyuma na kujipanga upya, wapi tumemkosea Mungu na wapi tumefanya vizuri, na kutazama mbele kwa matumaini, tukimtazama Kristo aliyeshinda mauti kwa ajili yetu. Hii ndio Jubilei. Na unapohitimu wanafunzi wa kidato cha 4, unapohitimu masomo yenu kazi hii ya O level, basi lazima utazame nyuma. Wazazi wenu ni nani? Walezi wenu ni nani? Mlizaliwa wapi? Mlianzaje masomo yenu? Kijiji gani? Shule gani? Walimu nani waliowafundisha? Wakuu wa shule? Lazima utazame nyuma. Ulipo hapa unaweza kufurahia jubilei yako ya elimu, kumbe umesahau kule. Kiimani, ndugu zangu wanafunzi na wazazi wapendwa na mapadre, kiimani chanzo chetu ni kitakatifu. Chanzo chetu kimetokana na Mungu. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Kila mmoja aseme nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Chanzo chetu ni cha kimungu. Kutoka kwa Mungu tumetoka, lakini kwa Mungu tutarudi. Ndio maana katika katekisimu tumefundishwa Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na tuishi naye milele. Maana yake chanzo chetu tumetoka kwa Mungu, lazima tumrudie Mungu. Hiyo ndio Jubilei inatukumbusha. Somo la kwanza imetukumbusha mambo kadhaa. Ni kweli, ni ukweli wa maisha. Mhubiri anasema kila kipindi kina mwisho wake na kila mwisho ina mwanzo mpya. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutupa. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna au kung'oa. Kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kubomoa. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza au kulia. Kila kitu chini ya mbingu ina kusudi lake. Na kusudi letu leo ni kumfurahia Mungu wetu kwa chanzo ambacho kimetokana na Mungu. Sisi sasa wanafunzi 150, kila mmoja ajipime kiimani, yuko wapi mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, umemtanguliza Mungu kwanza au umetanguliza elimu? Je, umetanguliza hekima ya Mungu au hekima ya dunia? Tunaposema kila kipindi, kila jambo juu ya jua lina kusudi la Mungu. Hata katika maisha yenu wanafunzi wanaohitimu, Mungu ana kusudi lake. Kusudi la binadamu linatokana na wapi? Unapotimiza mapenzi ya Mungu.
Mtakatifu Paulo akiwaandikia waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 16, 17, 18, maandiko yanasema kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukrani katika kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu ninyi katika Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, katika kila jambo furahi wakati wote, omba bila kukoma, mshukuru Mungu katika kila jambo. Haya ndio mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Maisha ni mfululizo wa majira. Usione kipindi hiki kama mwisho wa yote, bali ni daraja la kupita kuelekea hatima yako. Jambo la pili kutokana na somo la kwanza, Mungu ndiye Bwana wa majira yote. Alikuwa nawe katika darasa lako, katika mitihani yako, katika michezo yako na maombi yako, naye ataendelea kuwa nawe katika hatua inayofuata. Tatu, jifunze kuishi kwa hekima katika kila majira. Kila kipindi kina changamoto na fursa zake. Usiogope, bali kumbuka kwa kila jambo kuna wakati uliowekwa na Mungu. Kila mwanafunzi ambaye anahitimu kidato cha nne aseme, Mungu ana kusudi na maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Tena sema, tamka maneno hayo, hadi sasa Bwana amenisaidia. Wanafunzi mnaohitimu sema kwa nguvu, hadi sasa Bwana amenisaidia. Haya maandiko yametokana na kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 7 aya 12. Samueli anawaeleza Waisraeli walioshindwa vita walisahau sanduku la agano. Wafilisti wakaja kuwateka, wakawashambulia, wakafa 4,000. Ndipo wakagundua kwamba kumbe tumeacha sanduku la Bwana Shilo. Wakashauriana wazee, wakamleta Mungu kati yao, sanduku la agano. Wafilisti wakaja juu yao tena kupigana nao. Waisraeli wakapigwa 30,000 wakiwa na Mungu wao. Na katika sura ya 7 kitabu cha kwanza cha Samueli, Samueli anawaeleza kosa walilofanya wana wa Israeli. Kumbe umeenda na kupigana na Wafilisti, hapa umemtanguliza Mungu, hapa umefunga irizi katika zile mavazi ya vita. Kule neno la Mungu linasema maostoreti, maana yake mizimu na vitu vingine walifunga katika mavazi ya vita. Hapo umemtanguliza Mungu kwa njia ya sanduku la agano, hapo mnakuwa unaabudu miungu mingine, haitawezekana. Akamwambia kwamba jitakaseni. Maana akasema kwa ishara ya nje walipaswa kumimina maji juu ya kichwa, utakaso. Na walipokuwa na wanafanya utakaso, Wafilisti wakaja tena. Kwa kuwa walishafanya utakaso kwa ishara nje, wakamimina maji juu ya kichwa, na Mungu alikuwa pamoja nao. Wakasema kuwa tumemfanyia Bwana dhambi. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 7 aya 6, tumemfanyia Bwana dhambi. We have sinned against the Lord. Wafilisti wakaja, walikuwa katika ibada na Samueli kule kumtolea Mungu shukrani. Mungu akawapigania na Wafilisti wakakimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapa katika sura ya 7 kitabu cha kwanza cha Samueli aya 12, Samueli anawaambia mpaka sasa, hadi sasa Mungu ametupigania, Mungu ametusaidia. Na kila mwanafunzi aseme sasa anahitimu kidato cha 4, mpaka sasa Mungu amenisaidia. Shangilia Mungu kwa kukulinda na kukuongoza na kukupa hekima na akili. Ndio maana ya somo la kwanza, kila jambo juu ya jua ina kusudi la Mungu. Mungu alikuwa nawe, Mungu yuko pamoja nawe, na Mungu atakuwepo pamoja nawe. Wale wanaoongea hii ya habari ya mashetani na mapepo, ndugu zangu niwaambie kitu. Kuna habari njema hapa. Samueli nabii anaposema kwamba mpaka sasa Mungu Ametusaidia, ametupigania mpaka Wafilisti wakakimbia. Sisi nasi tujue kwamba Mungu anatawala majira yote. Kila mmoja aseme Mungu anatawala majira yote. There is a good news here. Kuna habari njema. Yale yaliyopita Mungu anajua. Yale yaliyopo Mungu anajua sasa hivi, na yatakayokuja Mungu anajua. Wale wanaogopa shetani na mapepo wajue sasa habari njema hiyo kwamba Mungu ndiye mkuu wa majira yote. Mapepo na mashetani yanajua yaliyopita, yanajua unachokifanya, lakini hawajui kinachotokea, kitakachotokea. Tumsifu Yesu Kristo. Shangilia Mungu kwa uwezo Mungu aliyotujalia. Mungu peke yake anajua yatakayokutokea, yaliyotokea na yaliyopo. Mwambie mwanafunzi jirani yako usiogope. Tena sana angalia macho yake na mwambie usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili tumesikia Mtakatifu Paulo akiwaandikia waraka wake wa kwanza wa Mtakatifu Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 12. Awaye yote mtu asiudharau ujana wako. Kama mwanafunzi unaodharau ujana wako mwenyewe kwa njia ya tabia mbaya, kwa njia mambo mengi ya mtandao, umeudharau ujana wako mwenyewe, umejiangusha, na mtu mwingine jirani ataudharau ujana wako. Kila mwanafunzi anayenisikia aseme kwamba nijiheshimu kwanza na umungu ulio ndani yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko yanasema, Paulo anamkumbusha Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Maana yake kabla ya mtu kudharau ujana wako, lazima uheshimu ujana wako. Ndugu zangu wazazi na wanafunzi, niwaambie, ujana ndio kipindi kirefu ambacho walau tuna hakika nacho kuishi hapa duniani. Mtumikie Bwana wa Mungu wako, muumba wako katika ujana wako. Usije ukaanza kusema kwamba nimeelemewa na kipindi kigumu. Hapana. Na anaendelea kutueleza sisi wanafunzi, bali uwe na kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili uendelee kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho. Wanafunzi wa kidato cha 4, kwanza kabisa kuitunza nafsi yako, ambaye nafasi ya Mungu ni nafsi, ni mtu wa ndani ndani mwako. Kama hausali, haumtegemei Mungu, unapo akili yote iko kwenye kitabu, basi mwisho wako hautakuwa safi kama ulivyoanzia. Nitoe mfano au mifano miwili. Kuna kijana nilikutana naye hapo Dar es Salaam. Zamani alikuwa mtumishi wa altare kule Kihonda Magorofani, ambapo sisi wa Karmeli tuna makao makuu ya shirika. Alipopata kipaimara, basi sisa moja akampa Biblia. Hakuelewa maana kwa nini anampa Biblia. Na sisa yule aliyempa Biblia akasema kwamba ukasome maarifa ya Mungu kwa njia ya Biblia hii. Na kweli alitii, akaanza kusoma. Akanunua Biblia ya pili, tafsiri nyingine. Akanunua Biblia ya tatu, tafsiri nyingine. Yuko kidato cha 4, kidato cha 5, kidato cha 5 kule, anaendelea kule. Watu wanasema ulisoma seminari gani? Kumbe hajaenda seminari. Akasoma neno la Mungu, akasoma neno la Mungu. Maisha yake yote yakafunguka. Akasubiri miaka 4 ili apate kibali kulingana na neno la Mungu. Hakuropoka kupata kazi. Akaniambia, alitoa ushuhuda kanisani kwangu kule, alitoa ushuhuda kwa vijana wa parokia, akasema hivi, ndugu zangu, sisi hapa tunahangaika, tunasoma na Kisha maliza masomo, nataka kuwa doctor, nataka kuwa muuguzi, nataka kuwa pharmacist, nataka kuwa engineer. Hakuna anasema nataka kuwa padri. Nani kati yenu sasa wanafunzi 150 anataka kuwa padri? Nyosha mkono. Wanaangalia kulia na kushoto, umeona sasa. Sasa watu wote wanasema engineer, architect, wote wanataka kuwa kule. Je, maarifa tunayo ya maandiko ya Mungu ambapo tunataka kuungana naye? Hata una degree kiasi gani wazazi, mzazi mpendwa, hata una cheo gani kiserikali, mwisho wako chanzo kilivyotokea ndio itakavyokuwa mwisho. Bila kusafishwa huwezi kumrudia Mungu. Mfano mwingine, kama nimesema mwanzoni, chanzo chetu ni kisafi kabisa, safi, tumetokana na Mungu. Mto wa maji chanzo chake ni safi, maji safi. Mto unapoenda kutanuka, tutapanuka kule, inakusanya chupa, miti, mawe, yote inakusanya takataka yote, maji yanachafuka. Mwishoni ule mto unapoungana na bahari sasa, maji ya bahari, mawimbi ya bahari, yani maji yale yanakurudisha, rudi kule, safishwe. Kila mwanafunzi afanye, rudisha hivi maji. Nyosha mikono yako mwanafunzi, nyosha mikono hivi juu, fanya hivi. Sema rudi kule ulikochafuka kule, rudi ulipochafuka kule na uungame. Tumsifu Yesu Kristo. Bahari haitaweza kuruhusu maji ya mto yaliyochafuka kuingia baharini, yanarudisha mpaka yasafishwe, yanaingia, yanaungana. Mfano mzuri sana kuungana na Mungu. Tunza nafsi yako, tunza nafsi yako. Narudia tena, nafsi ni mtu wa ndani aliye ndani mwako. Soma maandiko, sali kama hajawahi kutokea. Mto unapotanuka na unapopanuka ni maisha ya ujana unavyochafuliwa na mawazo, maneno na matendo yanapochafuliwa. Ni mfano wa mto. Lakini chanzo tumetokana na Mungu na tutakwenda kwa Mungu kama bahari. Chanzo cha mto, mwisho bahari. Maji haiwezi kwenda kule iliyochafuka mpaka yasafishwe. Natoa mfano wa mwisho ndugu zangu. Baba moja akamwahidi mtoto wake, namaliza mafundisho ya leo, akamwahidi kwamba mtoto hii kidato cha nne unahitimu, basi ukirudi nyumbani basi nitakununulia pikipiki. Haya. Lakini kuna masharti matatu. Masharti mangapi? Matatu. Ukasome sana Biblia, maandiko, ufaulu vizuri, yote A, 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 A. Sitaki kusoma B. Usome maandiko, ukafaulu vizuri. Tatu, yule kijana alikuwa anapenda nywele ndefu. Hii nywele unatakiwa kukata hizi nywele hizi. Hapa haikubaliki katika desturi yetu sasa kuweka nywele ndefu ndefu mtoto wa kiume, unatakiwa kukata nywele. Haya, yule kijana akafanya bidii, akafaulu kweli. Akasoma Biblia. Mawazo yake nini? Atapata nini? Atapata nini? Pikipiki. Akafaulu vizuri, akasoma maandiko. Haya, matokeo yametokea, amepata kila kitu. Nywele hakukata. Nywele hakukata. Sasa baba, pikipiki kwa wapi? Mbona nimefaulu vizuri, nimesoma maandiko. Mwanangu, mbona hujanyoa nywele? Mbona umeacha nywele? Akasema, nimesoma Biblia we, nimesoma. Mbona Yesu alikuwa na nywele ndefu? Yesu hakukata nywele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa baba yake alikuwa mjanja, akasema hivi, kumbe Yesu alikuwa na nywele ndefu, umesoma Biblia, hongera sana na umefaulu vizuri, hongera. Lakini Yesu hakuwa na pikipiki. Mwanangu tembea, hakuna pikipiki hapa. Wazazi, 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 kama umeandaa zawadi kwa watoto, wasiwe na ujanja wa maandiko kuwageuza kuwa wapate kitu fulani. Pamoja na maandiko na discipline, maadili ni muhimu sana katika maisha yetu. Ndio maana Yesu anasema nini ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Ukapoteza ladha ya ujana wako na umungu Mungu aliweka ndani mwako, Umepotea. Umepotea. Wanafunzi, fungeni macho unaohitimu. Funga macho. Mungu ametutendea mema. Shika maadili. Shika imani yako. Na mshukuru Mungu kila wakati. Mungu awe pamoja nanyi katika mtihani. Mungu awe pamoja nanyi katika kila majira. Muweze kuwa nuru yake kama tulivyosikia, na nuru yenu iangaze mbele ya watu wa mataifa, wayaone matendo yenu mema na wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Muweze kuwa chumvi ambayo ladha yake iko sawa sawa. Muweze kuwa nuru ya ulimwengu. Watu wakiwaona waweze kumwona Mungu katika nyuso zenu, katika maisha yenu. Msiweze kuwa na pressure, ujitulize, umtangulize Mungu. Kumbuka daima umetokana na nguvu ya Mungu na utaungana na Mungu. Elimu ikusaidie, digrii zako zikusaidie kumtafuta Mungu na kumwona Mungu katika maisha yako. Na sasa pamoja na hao waliofunga macho, sisi tulioko hapa tusimame, sote tusimame. Tusimame. Ninyi mnafunga macho wanafunzi wa kidato cha nne. Unaweza kusimama lakini umefunga macho. Mwambieni